Amali yako ikikosa ikhlasi, riya itabisha mlango. Na amali yako ikikosa sunna, bila shaka bid'a itabisha mlango. Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili viwili kwa hikima yake. Ameumba mchana, ameumba kiza, ameumba njaa, ameumba shibe, ameumba afya, ameumba maradhi. Ikiwa hauna afya, bila shaka wewe ni mgonjwa, na ikiwa hujashiba, bila shaka una njaa. Na naam, vile vile katika dini Mwenyezi Mungu amejalia vitu viwili viwili, kuna haki na kuna batil, kuna taa na kuna maasiya, kuna tauhidi na kuna shirki, kuna sunna na kuna bid'a. Ukikosa haki utaingia katika batil, ukikosa sunna utaingia katika bid'a, ukikosa tauhidi utaingia katika shirki. Haiwezekani, haiwezekani. Hauko huku, hauko huku, ama uko huku na huku, haiwezekani. Na yeyote ambaye kwamba ataikosa ikhlasi, bila shaka atakuwa anaogelea katika riya, atakuwa anajionyesha kwa sababu amekosa kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na yeyote ambaye kwamba atakosa sunna ya Mtume, kukanyaga mwendo wa Mtume, atakuwa anaogelea katika mambo ya bid'ati, atakuwa anaogelea katika mambo ya uzushi, wal iyadu billah.